Mwenge Maalum wa Uhuru 2021 leo Julai 7 mapema umepokelewa wilaya Sengerema ukitokea wilaya Nyamagana mkoa wa Mwanza. Akipokea Mwenge wa Uhuru, mkuu wa wilaya Sengerema Senyi Ngaga amesema Mwenge wa Uhuru utakagua na kuzindua miradi 11 yenye thamani ya bilioni 4.1.
Mwenge wa Uhuru oye! Sengerema oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge mwaka huu 2021, sisi Sengerema tuko tayari. Sengerema ni watiifu, tuko tayari kwa ajili ya maelekezo yote. Tunatumia mwenge huu kujifunza pia pamoja na kusambaza upendo na mambo mengine yote.
Miongoni mwa miradi iliyofunguliwa na Mwenge wa Uhuru 2021 ni bwawa la kufugia samaki la Mzawa lililogharimu milioni 800 kuweka jiwe la msingi, ukarabati wa mradi wa barabara ya Bukala stendi ikitokea Ibondo yenye kilomita 4 itakayogharimu zaidi ya milioni 146.
Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi, naomba nikukaribishe tena katika mradi huu ambapo zoezi kubwa ambalo utakwenda kutufanyia ni kuzindua mradi huu ili kutambua shughuli zinazofanywa na wawekezaji, lakini kwetu sisi katika kigezo ni ile sehemu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Ndio mradi tuliweka huu ili kutambua jitihada kama Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza kuwatambua wawekezaji binafsi na wanaotoka nje. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwekezaji oye! Ndugu zangu, tuko hapa kwenye mradi wa samaki ambao ni mradi wa mwekezaji na tumetembelea kuona maendeleo ya mradi huu. Tumpongeze sana. Uwepo wa mradi huu umekuwa na faida sana kwetu wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kujipatia ajira. Tumeona hapa kuna vijana takriban 16 ambao 6 wako katika ajira ya kudumu na 10 ni ajira ya muda. Sasa watu 16 kupata ajira kwa mtu mmoja ni faida sana kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu ajira ambazo vijana hawa wamezipata zinawasaidia wao kuendelea kuendesha maisha yao, na kama tunavyofahamu kwamba hatuwezi wote kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo fursa kama hizi zinazojitokeza zinakuwa ni faida sana kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tumpongeze sana mwekezaji, na ni matumaini kwamba mradi huu utaendelea kukua na utaendelea kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi.